Na mimi pia niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Pemba kuja kutufungulia kafeteria yetu hii. Kwa kweli tumefarajika sana. Micheweni oye! Sizini oye! Mkuu wa mkoa oye! Kwa kweli ndugu zanguni, tuendeleeni kumwombea dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ili yale maendeleo ambayo amejipangia katika kipindi chake hichi aweze kufanikiwa. Lakini chengine, napenda niwapongeze uongozi wa kafeteria yetu hii kwa kuamua kwa makusudi kuja kuonyesha mfano ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni. Kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Micheweni, kwa kweli tumefarajika sana na tunawaambia hongereni sana, kwa sababu walio wengi walikuwa wanahangaika kwa kutuona sisi wilaya Micheweni bado tuko nyuma, lakini alhamdulillah wenzetu mnaanza kutufanya tuweze kuonekana. Lakini chengine niwaambie tu, hichi mlichokifanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais ametangaza ajira 300,000. Ajira 300,000 ndo hizi. Kwa sababu hapa nilimuuliza hapa mkuu wa hii hoteli, umeanza na watu wangapi? Kaniambia mpaka sasa hivi mheshimiwa, nimeanza na watu 7. Kwa kweli ni fursa ya kipekee. Imani yangu kafeteria hii itakapokuwa ataweza kuajiri vijana wengi mno. Naombeni sana ndugu zanguni, tuwaunge mkono, tuitangaze Sizini yetu Modern Cafe ili iweze kutambulika pande zote.
Wazo la kuanzisha CAF lilikuwepo tangu mwaka 2021, ndipo ilipofika mwezi Julai tukaamua kuanzisha jengo hili unaloliona kwa ajili ya kutoa huduma za vyakula vya aina zote kwa kuuza hapa hapa, na pia tunapokea oda kwa wale wenye shughuli au sherehe. Tumeanza tukiwa na wafanyakazi 9, kati ya hao wanawake 4 na wanaume 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la Sizini Modern Cafe ni kutoa huduma bora za chakula kwa wakaazi wa Sizini na vitongoji vyake, lakini pia kutoa huduma za chakula na vinywaji kwa wale wenye sherehe na shughuli mbalimbali kama vile harusi, semina, mikutano, warsha na shughuli nyinginezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi mkuu wa CAF hii ni mjasiriamali mwenzetu ndugu Salim Jabdawa akiwa na wasaidizi wake Ali Kombo Haji na familia yake.
Kufanya hivi, kwanza umeleta ule mustakabali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona kwamba vijana waweze kujiajiri. Na ajira hii, ndugu zangu, sio lazima itoke serikalini. Ajira hii ni kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Napenda niseme kwamba tumeelezwa hapa kwamba kutakuwa na mapishi mbalimbali. Mapishi haya yametajwa, lakini baada ya muda tutaweza kujionea wenyewe. Mapishi haya ambapo yanataka kupikwa, ina maana lazima kuwe na wateja. Wateja hawa wasije kwa njia ya mkopo. Mkikopa itakufa hii ndani Sizini Modern Cafe. Mkopo kesho, ndugu zangu, na kesho kesho, na kesho kesho, mkopo kesho. Kwa hiyo kila wakija wanaokopa waambie kesho. Naandika hapo kwamba mkopo kesho. Msijitayarishe kwa kuja kukopa kopa. Tukikopa ina maana na sisi hii tukiikopa tutaiangusha. Mkopo kazi yake ni kupeleka hasara, ndugu zangu. Na mkopo siku nyingi ndio unapeleka kufilisi biashara, ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi ili tuone kwamba tunajenga uhusiano mzuri, tunakuwa watu wazuri, ili ambao hili ambalo linafanywa liweze kuwa na faraja kwa Sizini, lakini na kwa maeneo mengine.
Niwaahidi kwamba shughuli zote ambazo zitakuwa zinafanywa ndani ya wilaya Micheweni na baadhi ya shughuli ambazo zinafanywa nje ya wilaya Micheweni tutakuja kuwaunga mkono, na tutawaambia wale ambao wanafanya vikao mbalimbali basi waje. Na mimi nimefurahi zaidi kwamba kuna vyakula vya asili ambavyo hii ndiyo asili yetu, lazima watu waje wale vyakula vya asili. Tuna watoto sasa hivi tukiwapa ugali wa muhogo, ukiwatilia wanalia, manake wanaogopa, hawajui kitu gani. Mimi nawaambia msicheke, hili swala ni kweli, hawaujui. Na bahati mbaya au bahati nzuri, ule ugali mweusi siku hizi haupo. Kuna ule ugali mweupe, ule si ugali. Tumeyasikia mafanikio ambayo yapo katika Sizini Modern Cafe. Mafanikio haya na sisi tunayaunga mkono kwa sababu yasingeweza leo tukaja tukafungua, lakini ni kwa yale ambayo tumejikita na kuyasimamia kwa pamoja.